From on that day.
Mkewe naibu wa rais Askofu Dorcas Gachagua amewataka walimu kufanya mazungumzo zaidi na serikali ili kutatua changamoto ambazo zinachochea tishio la mgomo shule zitakapofunguliwa siku ya Jumatatu kwa muhula wa tatu. Akizungumza kwenye mazishi ya mwalimu mmoja huko Loitoktok, kaunti ya Kajiado, Askofu Dorcas amesema iwapo mgomo huo utaruhusiwa, shughuli za masomo zitaathirika pakubwa.
Kuhesabika. Ona mwili, ona mwili, itakuwa ni vizuri.
Ile walimu waliongea pamoja na ministry wakae chini, hatutaki watoto wetu waumie, na budget ya 18.3 billion ilipitishwa, waone ni ngapi itawekwa kwa walimu kwa mambo ya hiyo increment, salary increment, mahali itawekwa kwa promotion na mahali pia itawekwa kwa sababu ya GSS au wale interns ambao hawakuwa wameajiriwa.
Every person here is a product of a teacher, and it is a very noble job. And I pray for you that on Monday, God will help you to go to classes because of our children. The other thing I would like to urge us today is that we make sure that we go for testing.